Hapa. Unajua ndugu yangu engineer alikuwa anasema Mose tunamsikianga kwa TV, kwa mitandao. Mimi ndio official opposition leader wa Busia County. Kwa sababu najua Busia iko mara mbili. Iko lower na upper. Upper inashika Teso North, Teso South na Nambale. Alafu sasa hii lower inashika Butula, Matayos, Samia, Budalangi, kiteremka huko chini. Sasa huko chini iko na governor na huku juu iko na opposition leader. Na opposition leader mwenyewe ndio huyu. Mimi maswala huwa nazungumza, mimi huwa situsi mtu, lakini huwa tunazungumza maswala ambayo yako. Ndio maana mimi nimejitokeza. Unajua mimi naangalia Teso in the next 15 years. Tutakuwa wapi? In the next 15 years. Kwa sababu tukiangalianga tu kura inapigwa tunasema tungoje 2027. Kura nyingine inapigwa tena tungoje 2032. Kura nyingine inapigwa tungoje 2037. Nyingine inapigwa tungoje 2042. Ikifika 2037 sisi kama jamii ya Teso tutakuwa na kina nani? Lazima pia tuangalie vizuri kabisa so that wale viongozi ambao wako mamlakani saa hii, sisi kama Teso tulibarikiwa na tulibarikiwa kupata mbunge ambaye ako mamlakani, ako kwa serikali ambayo iko mamlakani, na hiyo ndio chama yake. Baada ya siku tunataka hao viongozi wakitoka mamlakani, tuko na madaktari wangapi kama Wateso? Tuko na mainjinia wangapi kama Wateso? Tuko na chief principals wangapi kama Wateso? Tuko na administrators wagani, majenerali, mameja wangapi kama Wateso? Lakini tukisema tutapigana tu kura na tunaenda tunakaa, ndio hii mnaona hii nguvu ambayo mimi niko nayo hii ya kusukumana hii watu kila siku asubuhi. Tukutana nao kanisani omundu kwa mundu. Tukutana nao kwa matango mundu kwa mundu. Tukutana nao kwa harusi ni hivyo. So that baada ya siku hata sisi Wateso tukue mahali. Lakini tukipiganga tu kura na inakuishia hapo, watu yangu, mimi nawaambia, mimi nimeshaona kitu kingine huko mbele. Nimeona kitu baada miaka 15 kuanzia leo, na nimeongea leo kanisani. Kama hatutabadilisha mazungumzo, miaka 15 ambayo inakuja mbele, sisi kama jamii tutakuwa tumeumia. Na hiyo ndio maana mimi nimejitokeza na wengine, na hii team by December this year itakuwa ni moto kama pasi, so that pia sisi kama jamii tunataka share yetu kwa county na kwa national government, so that lolode na alemare jonde kane egwegizide parastatal lechiko kuju kane. Hiyo ndio itakuwa furaha yetu. Lakini kalele bolio torena kama te busa korekane ema mitwa ni pede bila ngaraki tungi chake kunyei kinga. Mimi namalizia kwa kusema leo hii mimi nimekuja hapa kuomba, nimekula injili ya baba paroko, imekuwa ya kujenga sana. Asante sana baba paroko kwa injili. Na pia nimekuja hapa kuchanga. Lakini kitu nataka nihakikishieni Wakristo wa hapa, mimi nitakuja kutembea kule vijijini, kule mitaani, kule kwa manyumba zenu, kuambia nyinyi kuwa mimi 2027 nitakuwa kwa debe. Iwe ni debe ya president itakuwa ni debe. Iwe ni debe ya governor nitakuwa kwa debe. Iwe ni debe ya senator nitakuwa kwa debe. Iwe ni debe ya MP nitakuwa kwa debe. Iwe ni debe ya MP nitakuwa kwa debe. Lakini debe yenye sitakuwa ni ya women rep, kwa sababu hiyo ni ya wamama. Nitakuwa nakosea wamama.